Ninaweza kusema kwamba mbunifu wa jezi za klabu ya Yanga Sheria Ngowi, kama kuna wapinzani ambao nao wanafikiria kubuni jezi nzuri, basi inaweza kusema kwamba watapata shida kweli kweli kwa hiki ambacho amekifanya Sheria Ngowi kwenye jezi za klabu ya Yanga ambazo zitatumika kwenye michuano ya kimataifa, yani kombe la shirikisho. Moja ya jezi ambazo ni hatari kweli kweli. Jezi ni imara, jezi zina kila kitu. Hapa naweza nikasema kwamba klabu ya Yanga wamepata mbunifu ambaye ni mbobezi kweli kweli. Kikubwa tunakwenda kuangazia jezi ambazo zitakwenda kutumika kwenye michuano ya kimataifa upande wa klabu ya Yanga. Jezi ambazo ziko vizuri kweli kweli, jezi ambazo zina kila kitu. Ninasema hivi kwa sababu kwa namna ambavyo zilivyo zipo kwenye ubora wa hali ya juu. Kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Karibu tuangazie jezi za klabu ya Yanga zitakazotumika kwenye michuano ya kimataifa na ni nani ambaye ni mdhamini. Klabu ya Yanga imeweza kuzitoa jezi zao ambazo watakwenda kuzitumia kwenye michuano ya kimataifa. Kwa taarifa ambayo ameweza kuitoa, rais wa klabu hiyo Hersi Said amesema kwamba Yanga imeingia mkataba wa kampuni ya Haier wenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 kama mdhamini mkuu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wamekwenda kuzindua jezi ambazo sasa kwenye bei gharama za jezi zitauzwa shilingi 50,000 kwa jezi moja tu. Maana hapa nikimnukuu Hersi Said amesema kwamba jezi hizi ambazo tutazizindua ni jezi bora barani Afrika na zitapatikana duka la Yanga makao makuu pekee kwa gharama ya shilingi 50,000. Lakini pia zoezi la utiwaji saini kwa upande wa klabu ya Yanga na kampuni ya Haier limekamilika vizuri. Na hapa sasa hebu twende tutazame namna ambavyo jezi zilivyo. Hii ni jezi nyeusi kama unavyoona hapo, imeandikwa kabisa Haier GSM kwa juu Yanga. Lakini pia jezi ya kijani kama ambavyo unaiona imekaa timilivu kweli kweli. Lakini pia jezi ya njano nenye pia namna ambavyo unaiona hapa iko vizuri kweli kweli. Jezi zote ni kali na jezi zote zitauzwa shilingi 50,000 kwa jezi moja. Haier Tanzania ndio wadhamini wakuu kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwa upande wa klabu ya Yanga. Jezi zimetulia, jezi zina uimara, jezi hazina mbambamba. Kwa upande wako unaweza kutoa maoni yako kwa jezi hizi za Yanga. Unaona zina ubora kwa kiasi gani? Weka hata hapo kidogo asilimia niweze kujua kwa upande wako au kwa upande wenu nyinyi mashabiki wa soka hapa nchini, mmezipokea jezi hizi kwa kiasi gani mioyo yenu imejengeka vizuri au kiasi gani mmezifurahia jezi hizo. Lakini pia bila kusahau jezi inauzwa 50,000. Je, kwa bei hiyo unadhani ni sahihi? Mambo yapo namna hiyo. Jezi kali kwa kweli. Kama kuna watu huko wapo wanasema kwamba hizi ni jezi za kawaida, waambie kabisa kwamba watulie huko huko,